Serikali ya kaunti ya Kiambu imeendelea kuonyesha dhamira yake ya kuimarisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi kupitia uzinduzi wa mpango wa taa za barabarani zinazotumia nishati ya jua katika wadi ya Uthiru, eneo la Kabete Sub-County. Mpango huu unalenga kuboresha usalama wa wakazi pamoja na kufungua fursa mpya za kiuchumi, hasa kwa wafanyabiashara wadogo wanaotegemea shughuli za jioni na usiku.
Wana Uthiru mko sawa? Wana Uthiru mko gangari? Wana Uthiru mnatukaribisha? Muko kadi? Muko kadi? Sasa hata sisi tuko kadi. Leo tumekuja ndio tufanye launch ya hii mataa ambaye hapa tumeweka. Na hii mataa tumeweka hapa Uthiru, tumeweka mataa ile area hapo Catholic Road, Gakovu B area. Tumeweka mataa hapa Gitire ambaye ndio tuna launch sasa. Tuko na barabara tumeweka hapo ile barabara ya Pefa na kwa Walois. Tuko na barabara ya ile pale Gitire Firstborn. Tuko na mataa wengine tumeweka huko Uthiru, Matukaini, madukani. Pale kwa Cynthia Sai 87 Road tumeweka mataa. Uthiru Dispensary Road tumeweka mataa. Ndumbuini, hata Ndumbuini tumeweka sasa. Sasa hii main road sasa hapa Eriko ataelezea vizuri, lakini mimi niseme kwa machache. Unajua watu wengi hawajaelewa kwa nini Wamatangi alianza kuweka hii mataa. Niwaeleze kwa dakika moja jameni. Watu wanafikiri tu Wamatangi anatembea tu ati akiwasha mataa. Hii mataa ni mabadiliko kwa kaunti ya Kiambu na kwa hali yetu ya uchumi na vile tunafanya kazi. Nitawaeleza kwa nini. Wakati nyinyi mumenipa kazi, mumenipa kazi nikiwa gavana wenu wa nne. Wa nne, na mjuange wana Kiambu, wana Uthiru, ya kwamba kaunti zingine sasa ndio wako na gavana namba 2. Wengine ndio wamefika namba 3. Kiambu tuko na gavana namba 4.
Kwa muda mrefu, baadhi ya maeneo ya Uthiru yamekuwa yakikumbwa na changamoto ya ukosefu wa mwanga wa kutosha, hali iliyochangia ongezeko la visa vya uhalifu na kudorora kwa biashara nyakati za usiku. Kupitia uwekaji wa taa hizi za sola katika barabara kuu, mitaa ya makazi na maeneo ya biashara, wakazi sasa wanatarajia mabadiliko makubwa katika hali ya usalama na maisha yao ya kila siku.
Asante sana, Your Excellency. Mimi sina maneno mengi. Mengi yameongewa na wewe na majority leader anaitwa Mucheke. Lakini mimi ningetaka kukushukuru kwa sababu ya hii mataa. Gavana, ile siku ambayo tulichaguliwa 2017, mnajua Uthiru hakukuwa street light hata moja. Ni kweli ama si kweli? Ni kwari street light ona ĩmwe? Kutoka 2017, Your Excellency, tukaanza kung'ang'ana na kazi. Nĩ twakĩgeragia gwĩkĩra, no hĩndĩ ĩyo andũ arĩa twarĩ nao marĩ mandagĩtarĩ arĩa a nyamũ. Mnajua wale madaktari wa mifugo? Lakini sasa tulikuwa tunaweka mataa ya stima. Lakini sasa tukapata daktari mwenyewe, daktari wa mataa, akatuambia mataa sasa si za stima, mataa ni za so. Wapi makofi ya gavana kwa sababu ya hiyo kazi mzuri? Sasa Your Excellency, ile shida niko nayo, wale wote wako na mataa za stima wanasema wanataka za sola. Hata mahali tumeweka za stima wanasema eka pia ya za sola. Na mi nataka kuwaambia hii highway tumeanza kubadilisha. Nĩmuonete kuma Ndumbuini? Nĩmuonete nĩtũcenjetie? Tumebadilisha kutoka Ndumbuini mpaka karibu na ofisi yangu. Na hii mataa yote tutabadilisha. Tũkwambatia ũguo nginya 87, tuingirie nginya Kopa, na zile machuom zote za ndani tutoe za stima, tuweke za sola. Wapi makofi ya Daktari Gavana Wamatangi?
Hatua hii pia inaendana na juhudi za kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ambayo ni rafiki kwa mazingira na yenye gharama nafuu kwa muda mrefu. Gavana wa kaunti ya Kiambu, Kimani Wamatangi, ameendelea kusifiwa kwa uongozi wake katika kusukuma mbele ajenda ya maendeleo, hususan miradi ya miundombinu na nishati mbadala. Wakazi wengi wanaona mradi huu kama ishara ya utekelezaji wa ahadi alizotoa kwa wananchi, huku ukichangia kwa kiasi kikubwa kuinua viwango vya maisha katika maeneo ya mashinani.
Najua watu wa Uthiru mnapenda gavana Wamatangi, si ni kweli? Na mnapenda vile vile Eric Warami, si ni kweli? Na sasa sisi kama bunge yetu Tuliamua kamwe sisi hatutatumika vibaya kama vile tulikuwa tumefanyiwa na wabunge. Tukumbuke vizuri, wabunge walikuwa wanataka tufukuze huyu gavana Wamatangi tukiwa MCA, na hata wakatayarisha 100 million ili tukule sisi kama MCA tufukuze huyu gavana kwa kiti. Lakini nataka kushukuru MCAs wa Kiambu kwa sababu wote walikataa pesa, wakasema hatuwezi tukafukuza gavana Wamatangi kwa kiti. Tupigie MCA wa Kiambu makofi. Vile kwa hiyo miaka 3 na nusu gavana Wamatangi amesaidia, tumejenga hospitali 26 za level 3 ambazo kila hospitali itakuwa na vitanda zaidi ya 50. Tupigie gavana Wamatangi makofi.
Aidha, kiongozi wa wadi ya Uthiru Eric Wanjiku ametambuliwa kwa juhudi zake zisizokoma za kutetea na kuwaletea wananchi maendeleo. Inaarifiwa kuwa amekuwa akishirikiana kwa karibu na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa mahitaji ya wakazi wa Uthiru yanapewa kipaumbele, ikiwa ni pamoja na miradi ya taa za barabarani, barabara na huduma nyingine muhimu.
Huyu rafiki yangu, huyu Eric huyu, huyu Eric huyu. Sikilizeni, sikilizeni kidogo. Huyu Eric wenu ni mheshimiwa, tumekuwa na yeye tangu ile bunge ingine. Na huyu ni jamaa mwenye mchapa kazi huyu. Pia vile vile mimi nimembadilisha jina, mnamuitanga MCA Eric wa Warami, lakini mimi nimeongeza wa Kabro kwa sababu najua ako na mpango mzuri hapa kwenu. Huyu jamaa ikifika next year, naomba watu wa Uthiru muangalie huyu jamaa kwa jicho mzuri tafadhali. This is a good man who should be supported by all. Eric ni mzuri na tumshikilie, huyu ni jamaa wetu. Ni sawa sawa jameni? Kwa makofi tumkaribishe Eric ili aweze kutusalimia tafadhali.
Asante sana, asante sana majority wana Uthiru hoye! Wana Uthiru hoye! Tuko kadi. Wacha nione wale ambao wako kadi, wako kadi, wako kadi, wako kadi. Na sasa mimi nataka kuuliza, hiyo kadi yenye uko nayo, kiti ya gavana mmewekea nani? Kadi yenu ya gavana ni ya nani? Wacha nione wale ambao kadi yao ya gavana ni ya Wamatangi. Wamatangi tunasema ni tu. Wamatangi ni tu. Na mimi nataka tujaze tano. Ni kweli ama si kweli? Si tuko na two term ya gavana? Wacha nione two term ya gavana, two term ya gavana, two term ya gavana.
Wakazi waliozungumza wameeleza kuridhishwa na mradi huo, wakisema kuwa umeleta matumaini mapya kwa jamii, huku wakitarajia kuona kupungua kwa uhalifu na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi katika eneo hilo. Wafanyabiashara nao wanasema sasa wana uwezo wa kuongeza muda wa kazi zao, hali itakayochangia kuongeza mapato yao. Serikali ya kaunti ya Kiambu imeeleza kuwa huu ni mwanzo tu wa mpango mpana unaolenga kusambaza taa zaidi katika maeneo mbalimbali ya kaunti ili kuhakikisha kuwa kila mwananchi ananufaika na maendeleo haya. Asanteni kwa kutazama, endelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi.
Tuseme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Okay, sawa sawa.
Wacha tunasema kidogo.
Sasa Wacha kidogo.
tulia, tulia.
Haya, tuwaeleze vizuri. Hii mataa nimewaambia ni mataa ya sola. Sasa tusikizane. Tusikizane jameni. Hii mataa ni mataa ya sola. Hii taa haihitaji fundi, haihitaji makanika. Mchana inakunywanga jua, usiku inajiwasha yenyewe saa 1 kasorobo, na asubuhi inajizima. Sasa nyinyi vijana wa hapa na wazee, mkiona mtu anajaribu kupanda hapa juu, mjue huyo ni mtu anataka kuwaibia mataa yetu. Sawa sawa? So mtu akipanda hapo juu anateremshwa haraka haraka, ama namna gani? Yes, ndio mataa yetu. Hii mataa jioni yote ambayo nimetangaza tumeweka, itawaka 6:45, itakuwa yote imewaka. Sawa sawa.